Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Sensa ni jambo ambalo linajuzu katika dini, ni jambo ambalo linafaa katika dini, na sisi viongozi wa Istiqama Sunna Jamaa Tanzania, kifupi ISWAT, tumeanza muda mrefu mpaka sasa tunawashajiisha Waislamu na wana ISWAT wote wahesabiwe ifikapo hiyo tarehe 23 mwezi huu wa 8. Na ni vizuri siku hiyo ya sensa wale wakuu wa kaya wawepo majumbani, wale ndio wa taarifa sahihi ya familia zao. Haiwezekani hata wewe nyumbani kwako ukamkuta mke wako kapika ugali kilo 5 ya sembe, alafu ndani mko watatu. Taarifa yake ni kwamba anafanya vurugu ya chakula, kweli kweli? Anafanya israfu ya chakula, kweli kweli? Ukamkuta mke wako kapika mchele robo kilo, ndani mko watu tisa, mwanamke huyu utampa ila kwamba ni mchoyo. Eleka vizuri, eh? Lakini sensa ina maana ndefu, ina makusudio maalumu. Serikali haiwezi kupanga bajeti ya nchi bila kupitia sensa. Serikali haiwezi ikaandaa bajeti za barabara, miundombinu ya barabara na maji bila kujua takwimu ya watu, mahitaji yao ni kitu gani. Kwa sisi kama viongozi wa Istiqama Sunna Jamaa Tanzania kupitia mufti wetu Al-Alama Sheikh Abbas bin Khalfan Maksud Kiumbe, ni kwamba tumeelekezwa hilo tulifanye na tulisimamie sana kwa Waislamu tunaongoza. Ndio maana kumwangalia naibu sheikh wa mkoa hapa ana beji kwenye koti lake pale la sensa. Ukimwangalia sheikh wa mkoa, nimesimama hapa ninahamasisha sensa, kwa maana watu wote, akina baba na akina mama, wakubwa kwa watoto, wahesabiwe.
Ulimwengu tunaoishi wa Kitanzania ni ulimwengu wa wananchi wa namna tatu. Kwanza, kuna kundi la Waislamu, lakini pili, kuna kundi la watu wasiokuwa na dini. Katika dunia yoyote hawa wanapatikana. Na kundi la tatu ni la watu wanaoamini juu ya Nabii Isa au Yesu. Maana yake tuna jamii yenye kuishi katika mtindo wa mseto. Jamii ya namna hii, kila kundi huwa linalinda maslahi yake. Sasa tusipokuwa makini, hata wale ambao ni Waislamu watajikuta siku moja wanamezwa na wakasahau wajibu wao katika dini yao. Mfano, leo hii ikifika tarehe 1 Januari, hata panya huwa zinajua kwamba huwa ni mwaka mpya. Kwa sababu ya nini? Jamii imekubali hilo, inalitangaza hilo, kuna vyombo vya habari vinatangaza hilo, kuna watu binafsi wanatangaza hilo. Watu kwa kuhofia kufa anahesabu miaka yake inasogea mbele. Na mwingine pia mpaka akapika chakula akasema alhamdulillah, nimemaliza nini mwaka. Sasa katika jamii ya mseto huwezi kuwakatalia wasifanye hivyo, kwa sababu hicho ndicho wanachoamini. Yaani wewe huwezi kumkatalia. Sasa ni wajibu wetu sisi Waislamu kuwaelimisha vijana na watoto wetu wajue kalenda ya Kiislamu inapoanzia, na tukiacha kufanya jambo hili, tujue watamezwa na mfumo unaoamini kwamba Januari 1 ndio mwaka mpya unapo.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.